Habari. Madiwani wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam wameshindwa kumchagua meya wa manispaa hiyo baada ya kutokea utata wa kisheria baada ya kuwepo wabunge wa viti maalum wa Chama cha Mapinduzi CCM kutoka Zanzibar. Tupate taarifa zaidi.
Utata huo ambao nusura usababishe vurugu kwenye kikao hicho cha kwanza baada ya uchaguzi mkuu ulifuatia mbunge wa Ubungo kupitia Chadema Saidi Kubenea kuomba mwongozo kwa mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni Injinia Musa Nati kutoa orodha ya madiwani halali na vyama vyao waliostahili kuwemo kwenye ukumbi huo na kuungwa mkono na mbunge wa Kibamba John Mnyika aliyewataka wabunge hao kutoka Zanzibar waondoke, huku mbunge wa viti maalum kupitia CCM Angela Kairuki akipinga hoja hizo.
Natambua kwa sura kwamba kuna baadhi ya wabunge kutoka Zanzibar ambao wamo ndani ya ukumbi huo. Ndio maana kutoka Zanzibar wasiruhusiwe kuwa hapa ndani ya baraza la madiwani la Tanzania Bara.
Halmashauri za wilaya sio swala la muungano.
Hoja zilizotolewa na kwa kweli sione kama zina mashiko. Ni kweli wameapa kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano.
Kutokana na hali hiyo, mkurugenzi wa manispaa hiyo na mwanasheria wa manispaa wakalazimika kuondoka ukumbini kwenda kwenye kikao cha faragha, na baada ya takribani saa 1 wakarejea na maamuzi ya kuahirisha kikao hicho kwa maelezo kwamba ufafanuzi utatolewa kwa maandishi kutoka TAMISEMI.
Sasa mkurugenzi hana mamlaka ya kusema kwamba huyu sio mbunge au ni huyu sio diwani.
Kwa hiyo nasema leo hii kutakuwa hakuna kile kikao chetu, tunakiahirisha mpaka nitakapowaarifu tena kwa barua.
Akizungumza na waandishi wa habari kuhusiana na tukio hilo, Bwana Mnyika amedai kuwa uwepo wa wabunge hao wa Zanzibar katika vikao vya baraza la madiwani ni maelekezo ya kikao cha kamati kuu ya CCM kilichoketi hivi karibuni kupanga mkakati wa kunyakua kiti cha meya wa jiji la Dar es Salaam.
Sasa wanataka waongeze wabunge wa viti maalum kutoka Zanzibar ili ikija kwenye maamuzi tushindwe kupitisha maamuzi.
Kisa Mwepiana, Channel 10, Dar es Salaam.